Usambazaji wa teknolojia ya nishati ya gesi inayotokana na kinyesi cha wanyama biogas kwa baadhi ya vijiji vya wilaya ya Kilolo mkoani Iringa vinavyopakana na hifadhi za mazingira asili za Kilombero na Udzungwa umesaidia kupunguza kasi ya uharibifu wa mazingira ndani ya hifadhi na kurejesha uoto wa asili. Kutoka Kilolo mkoani Iringa, Mwanaidi Mkwizu na taarifa zaidi.
Kijiji cha Isanga ni miongoni mwa vijiji vya kata tatu vinavyonufaika na matumizi ya teknolojia hiyo ya biogas.
Hapo nyuma tulikuwa mimi na mama tunaenda msituni kuokota kuni, na sasa tunapika kwenye biogesi. Tunamshukuru sana Mungu. Pia ninapata mbolea kwa kupitia huyu ng'ombe. Mara pengine majirani wanakuja kuomba mbolea na wapa, nalima mboga mboga, na vile vile imenisaidia kupandia mahindi.
Mpango huo unatekelezwa kwa ushirikiano baina ya Mfuko wa Hifadhi ya Milima ya Tao la Mashariki EAMCEF na Halmashauri ya Wilaya ya Kilolo.
Kwa hiyo tumekuwa tukitekeleza huu mradi ili kupunguza wananchi kwenda kutegemea misitu zaidi kwa ajili ya shughuli za kuni, kwa ajili ya matumizi ya majumbani kama nishati. Kwa hiyo tunawaletea hii programu ya biogas kwenye hivi vijiji vyao kwa kushirikiana na wataalamu wa halmashauri ya wilaya ili mwananchi aweze kupata nishati.
Kwa awamu ya kwanza tulianza na kijiji cha Mbawi, tulijenga biogas tatu. Baadaye tukaja tukajenga kijiji cha Idegenda, tumejenga biogas saba, alafu tukaja kijiji cha Isanga tumejenga biogas sita, jumla zinakuwa biogas 16.
Pamoja na mradi huo wa biogas unaoambatana na ufugaji wa ng'ombe, wananchi hao pia wamewezesha miradi mingine ikiwemo ufugaji wa nguruwe, samaki na mbuzi wa maziwa.
Na matokeo chanya, matokeo mazuri. Ile misitu kwa mwanzoni ilikuwa ukiangalia ilikuwa haijashona kama ilivyoshona sasa. Na mara nyingi pia ilikuwa inachoma, mara ilikuwa ni kwenda kuzuia moto, lakini baada ya kwamba huu mfuko umetoa elimu, umetoa hii miradi kwa wananchi na ni ya pesa nyingi.
Nikiripoti kutoka hapa yalipo makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Kilolo mkoani Iringa, mimi ni Mwanaidi Mkwizu, ITV.
Hatimaye muda wa kuwasilisha kesi ya kupinga matokeo ya